Imefanyika fainali ya Bulaya Cup 2023 hapa Bunda, na wewe ukiwa kama mgeni rasmi, nini ambacho umekishuhudia kwenye fainali hiyo?
Kwanza sababu mimi nimekuja Bunda mara nyingi, lakini leo ni mara ya kwanza kuja Bunda kimichezo. Nimezoea kuja Bunda kisiasa. Kwa hiyo kitu kikubwa ambacho mimi nimejifunza ni namna ambavyo wananchi wa Bunda wanapenda michezo, wana passion ya michezo. Kwa ndio jambo kubwa ambalo nimejifunza kwa sababu ni mchezo ambayo imeanza takriban mwezi, leo ndio ilikuwa siku ya finali, lakini hali ya hewa leo umeishuhudia, kulikuwa kuna mvua, lakini pamoja na mvua wananchi wamejitokeza kwa wingi na tumeshiriki mashindano kwa mantiki ya dakika 90 za fainali kati ya timu mbili ya Sazila na Bunda Boys. Kwa hiyo passion ya wanabunda kwa michezo kwa kweli ni ya kiwango cha juu sana. Ndio jambo kubwa ambalo nimejifunza, na ni passion ambayo haifungamani na itikadi za vyama. Yaani linapokuja swala la michezo Bunda, haijalishi mtu ni chama gani, yani wanaunganika pamoja, wanafanya michezo, wanasherehekea pamoja, alafu baada ya hapo kila mtu anaenda na itikadi yake na kwa namna ambavyo anaamini yeye na mitizamo yake ya kisiasa. Kwa ni jambo kubwa ambalo nimejifunza na nimeondoka nalo leo.
Kwa vipaji?
Yani ilikuwa balaa, yani unajua kuna Bunda Boys, kuna Sazila Boys. Kiwango cha mpira ambacho kimeonyeshwa kiukweli kabisa ni kiwango cha juu. Mimi tofauti na Esther. Esther napenda sana michezo. Mimi napenda michezo lakini sio kwa level ya Esther. Kwa hiyo sio mfuatiliaji wa michezo kwa kiwango kikubwa na sio mwendaji uwanjani kuangalia michezo kwa kiwango kikubwa. Japokuwa mimi ni mshabiki lialia wa Yanga, ni mshabiki lialia wa Manchester United. At least Yanga inatupa faraja wakati Manchester inatutesa. Kwa sasa leo Bunda imeshuhudia vijana wadogo wakionyesha mpira kiwango cha juu kabisa. Yaani dakika 90 za mpira zilikuwa kama dakika 30 za mpira. Yaani unakaa uwanjani unafikiria kwamba uko kwenye dunia nyingine. Kwa nadhani ni eneo ambalo lina vipaji vya hali ya juu na inashirikisha vijana wadogo. So unakuta kuna kijana miaka 15, kijana miaka 16, lakini ukiona level yake ya uchezaji ni ya juu. Kwa kweli kuna vipaji, na nilisikia hapa mkizungumzia Ndondo Cup, yani kiukweli, yani sio kwa nia mbaya. Nilikuwa nadhani kwamba vitu kama hivi viwafanye watu ambao wanatoa support ya michezo katika maeneo mbalimbali waanze kuwaza kwenda sasa huku mikoa ya pembezoni kidogo. Nasema pembezoni kwa sababu Mara inapakana na Kenya. Kwa hiyo simaanishi kwamba wako pembezoni, lakini ndio wako kwenye mipaka ya nchi. Kuna talents ambazo hazipati fursa kwa sababu labda kuna watu ambao wanaamini kwamba vipaji viko eneo fulani. Kwa kweli kuna vipaji vya hali ya juu bila unafiki, vya football. Kuna timu ambayo inashiriki ligi kuu, Bunda Queens, vijana wanacheza vizuri sana. Netball wameshinda watoto wa sekondari, very young age, mabinti wadogo sana wanacheza vizuri. Kwa hiyo ni eneo ambalo lina talent, lakini zaidi wana passion na mchezo. Na katika michezo kinachomata zaidi kwenda kwenye jamii ambayo ina mapenzi na mpira. Nadhani thamani itarudi zaidi kwa watu ambao ni wadau wa mchezo pale wanapokuja sehemu ambayo watu ni vichaa wa michezo kuliko kupeleka sehemu nyingine ambao wamezoea kwa kiwango kwamba wanaweza wasithaminishe michezo kwa kiwango ambacho kinastahili. Kwa hiyo honestly speaking, talents ziko za kutosha, na kama kungekuwa kama mbele huko kunakuwa kuna mascout, watu wanakuja kuscout players. Yaani kuna madogo ana kiwango cha hatari sana ambapo unajua akipata klabu, akipata misosi ya nguvu, wakipiga mazoezi ya nguvu, kuna Aziz Ki hapo, kuna misuli imeona hatari hapo, haijalishwa vizuri. Utafikiria ikilishwa itakuwaje? Yaani balaa. Yaani mtoto anapambana lakini msuli wake ukicheki na Aziz Ki unaona kama vinafanana vile, ni kwamba tu haujawa complimented. Kwa hiyo ya tuje huko.
Tumeona umefika tu wakati unazungumza na wachezaji kabla fainali haijaanza, ukatangaza dau la kutoa 100,000 kila goli kwenye fainali. Nini ambacho ulikuwa umekitazamia na magoli yalivyoanza kuingia ulikuwa unahisi?
Roho ilikuwa inadunda. Ya, kiukweli ni kwamba Tulitaka kuweka hamasa zaidi kwa sababu mpaka timu inafika fainali manake imeshavuka vigingi na vikwazo vingi sana. Kwa kikubwa tu ilikuwa ni kuwapa tu hamasa vijana wetu ambao wamefika fainali ili waweze kuangalia kwa kiwango gani wanaweza kujistretch zaidi ili kupata ziada ya ile zawadi ambayo ilikuwa imepangwa kama ambavyo Mheshimiwa Bulaya amezungumza. Kwa hiyo ndio ilikuwa dhamira. Na kimsingi nilikuwa nimejipanga, yani sio kwamba nilikuwa na bip. Nilikuwa nimeshatoa mpunga tu wa kutosha, nikasema chochote kitakachokuwa. Of course magoli yakiwa yalivyokuwa kiingia kamweka kwa kanadua sana. Na leki inakuwaje? Lakini sasa nikashukuru Mungu hakwenda mbali, yakaishia pale matatu, lakini hata angefika 10 ingekuwa poa tu, kwa sababu kiukweli vijana walipambana kwa dakika 90 na kiukweli zile dakika 90 nilivyoziona zimenikumbusha Yanga. Unajua Yanga wako fit. Ndio maana hata juzi watani wetu tuliwafunga goli 5-1. Wataongea maneno mengi sana, lakini kwa mtu yote aliyeangalia mpira, hata kama hajui mpira, alikuwa anajua kabisa Simba walicheza dakika 60. 45 walipambana sana, ilipofika 60 wakaanza kupumulia na nini mashine. Tukana ni kwa hawa madogo 90 minutes. Hasa Bunda Boys walioshinda, kwa sababu wote tuliona baadaye saa zile walianza kwa kasi wakaanza kukata upepo. Wakanikumbusha Simba, yani kwa namna gani Simba na yenyewe ilianza kwa gia kubwa, au ngoma zilipozidi kwenda upepo ukakata. Na upepo ukikata ugombi, yani mwili unataka akili, yani akili inataka akili, mwili ndio unagoma, ndio reality. Kwa hiyo Bunda Boys wali deserve, walishinda, walikuwa focused, walijua wanataka nini. Sazira walikuwa na namba 9 au striker hatari sana, lakini mwisho wa siku ukiwa striker wakati watu ambao wanatakiwa kulishe pumzi zimekata vile vile haisaidii. Kwa hiyo kuna talents, lakini ndo kama hivyo tena mshindi anapatikana.
Sawa, kwa ujumla kama mwakilishi, kwa namna ambavyo umetazama vipaji lakini pia mwitikio wa Wanabunda, nafikiri hii inaweza kuwa ni mfano kwa maeneo mengine. Kuna namna yote labda imekukumbusha kwenda kuwasemea zaidi kwenye sekta ya michezo kwa maana ya mwakilishi?
Nadhani kama ninavyosema, unajua kila siku tunajifunza. Na kama nilivyosema mimi ninapenda michezo lakini siko into michezo sana sababu nyinyi mnafuatilia siasa zangu na namna ambavyo ninazifanya. Kwa kila jambo lina nafasi yake na kujifunza na kujua kwa namna gani utaenda utazungumza. Lakini kikubwa kama nilivyosema ni kwamba watu ambao wanapata ama wana fursa ama wana uwezo wa kuandaa mashindano mbalimbali ambayo yanaangaliwa na wengi. Umeelewa? Esther Cup imeangaliwa na maeneo ya Bunda, Mara partly. Leo inaweza kupata coverage kubwa zaidi kwa sababu ni final. Lakini kuna mashindano ambayo from day go yanakuwa yanapata coverage kubwa kutokana na namna ambao wahusika wa kuyadhamini walivyo na networks pana. Kwa tunaamini kwamba pamoja na kwamba tutaenda kuzungumza kama ambavyo watu wengi wanazungumza kuweza kusaidia kuboresha soka la Tanzania, lakini vile vile nyie kama wadau muhimu sana katika soka na maendeleo ya taifa mtalichukua hili kama somo kwamba the next Ndondo Cup iwe hapa Bunda jamani, tutakuja kufungua pamoja nini, tutajumuika pamoja. Kwa hiyo tunaomba mtupe sababu ya kurudi kujumuika na vijana, kina mama, kina baba Bunda, watoto wa Bunda na mkoa wa Mara kwa ujumla, kwa sababu the moment Ndondo Cup ikija hapa manake tuzungumzie Bunda, tunazungumzia Mara, tunazungumzia kanda ya Ziwa, kwa sababu ni eneo ambalo halijatendewa haki kwenye mashindano haya mengine ukiacha ligi kuu. Kwa hiyo tutasema, lakini vile vile tunachukua nafasi hii vile vile kusema ili wadau wakitusikiliza na nyie kama watu muhimu katika kupeleka habari mjue kwamba kuna vitu vizuri sana huku vimejificha, havijaonekana bado kwa sababu hawajapata platform ya kuonekana.
Ujue nini? Kuna stori mpya mjini. Iko hivi. Juzi Musa kaweka kachota. Joni naye juzi kati kaweka kachota. Halima naye nimeambiwa jana tu kaweka kachota. Hata huyo jirani yako huyo naye kaweka kachota. Kila mtu anaweka na kuchota. Unangoja nini?
Ndiyo, habari ya mjini ni Chota Mapene. Kila mtu anashiriki kwa buku na anachota mapene. Kushiriki ni rahisi sana. Cha kufanya kama wewe ni mtumiaji wa Tigo Pesa, M-Pesa, T-Pesa, Halo Pesa, Z Pesa pamoja na Airtel Money, ingia kwenye menyu yako ya malipo, andika namba ya kampuni 553111, kumbukumbu namba ni 255, au andika neno Global, weka kiasi ambacho ni shilingi 1,000, weka namba yako ya siri, thibitisha na uweze kuchota mapene pamoja na zawadi. Hii ndiyo Chota Mapene. Kushiriki ni kuanzia umri wa miaka 18 au zaidi. Vigezo na masharti kuzingatiwa.